Tutasoma kitabu cha Nehemia 6 na nitasoma kuanzia mstari wa 5 nifika kama hapo mstari wa 16, na Mungu wetu atatubariki. Ndipo Sanbalati akamtuma kwangu mtumwa wake vile vile mara ya 5, na barua wazi mkononi mwake, nayo yakaandikwa humo, habari imeenea katika mataifa, naye Geshemu asema neno lilo hilo, ya kwamba wewe na Wayahudi mwakusudi kuasi, ndio sababu waujenga huo ukuta, nawe wataka kuwamiliki. Ndivyo wasemavyo. Nawe umewaweka manabii ili wakuhubirie huko Yerusalemu kusema yuko mfalme katika Yuda. Basi sasa ataarifiwa mfalme sawasawa na maneno haya. Njoo sasa basi na tufanye shauri pamoja. Ndipo mimi nikatuma kwake wajumbe kusema, hakutafahamika jambo kama hayo usemayo, lakini kwa moyo wako wewe mwenyewe umeyabuni. Kwani hao wote walitaka kutuongopisha, wakisema italegea mikono yao katika kazi isifanyike. Lakini sasa nitaitia mikono yangu nguvu. Nikaingia nyumbani kwa Shemaya mwana wa Delaya mwana wa Mehetabeli aliyekuwa amefungwa, naye akasema, tukutane nyumbani mwa Mungu ndani ya hekalu, tukaifunge milango ya hekalu, kwa maana watakuja kutuua, naam, wakati wa usiku watakuja kukuua. Nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Naye ni nani akiwa kama nilivyo mimi atakayeingia hekaluni ili kupona maisha yake? Sitaingia. Nikatambua na tazama, siye Mungu aliyemtuma, lakini amefanya unabii huu kinyume changu. Nao Tobia na Sanbalati ndio waliomwajiri. Kwa sababu hii aliajiriwa ili mimi niongope nikafanye hivyo na kutenda dhambi, kisha wao wawe nazo habari mbaya ili wanishtumie. Uwakumbuke Mungu wangu Tobia na Sanbalati sawasawa na hayo matendo yao, na yule nabii mke Noadia na hao manabii waliosalia waliotaka kuniongopya. Basi huo ukuta ukamalizika siku ya 25 ya mwezi wa Eluli katika muda wa siku 52. Ikawa adui zetu wote waliposikia, ndipo makafiri wote waliotuzunguka wakaogopa, nao wakakata tamaa sana machoni pao wenyewe, maana waliitambua kazi hiyo iliyotendwa na Mungu wetu. Haleluya! Hiyo ndio neno tunajifunza nao siku ya leo. Ni neno ambao ama ni ujumbe ambao watu wengi wamesoma soma mambo ya Tobia, haleluya, na Sanbalati, haleluya.
Amen.
Na kwa hivyo tunasikia wakati huu bado ni wa Nehemia wa kuweza kuongopeshwa. Nehemia bado alikuwa anaongopeshwa, na alikuwa anaongopeshwa ili asiweze kujenga ukuta wa Yerusalemu ambao ulikuwa umebomoka. Haleluya. Mara mingi wakati unatenda kazi ya Mungu kunatokeanga watu, haleluya, watu wa kukuangamiza, watu wa kukuongopesha. Haleluya. Katika ufalme wa Mungu ama wakati unatumikia Mungu, hakukosangi watu wa kusimama na wewe, hakukosangi watu wa kuona kile kizuri unafanya, lakini hakukosangi watu wa kukutia hofu na kuweza kukuongopesha. Na kwa hivyo ni vizuri tuweze kujihadhari na watu kama hao ambao ni wa kuongopesha. Haleluya. Nehemia alijaribu kuongopeshwa sana, alijaribu kutiwa hofu sana ili asiweze kufanya kazi ya Mungu, lakini yeye hakuweza kukubali kuongopeshwa. Kuanzia hapo tumesoma, ukisoma hapo nyuma kidogo utasikia alikuwa ametumiwa barua mara 4. Ni kwa sababu ametuambia sasa mara hii aliweza kutumiwa barua ikiwa wazi, na akaweza kuambiwa ile kazi anatenda ambayo imejulikana kwamba yeye anataka kujitukuza mwenyewe na amejiwekea manabii ili aweze kufanya hiyo kazi na ili aweze, anasema kwamba Yerusalemu kuna mfalme. Haleluya. Maandiko imetuambia Sanbalati barua yake ilikuwa inaambia Nehemia kwamba yeye ati kwamba wewe na Wayahudi mwakusudi kuasi, ndio sababu wajenga huo ukuta. Haleluya.
Nehemia aliambiwa anataka kuasi. Nehemia walikuwa wametekwa nyara katika miji ya Babeli. Haleluya. Na kwa hivyo walikuwa wanaambiwa na huyu mtu ama nao Sanbalati na Tobia kwamba wanataka kuasi wasiweze kuwatumikia wafalme wa Babeli. Haleluya. Ni heri kuasi kutoka kwa mikono ya wafalme wa Babeli. Haleluya.
Amen.
Hata kama utashutumiwa, hata kama utadharauliwa, ama hata kama utatukanwa, hata kama utakusudiwa kuuliwa. Haleluya. Kuna wakati unafikanga unakuwa ni wa wewe uweze kujitoa katika mikono ya adui. Haleluya. Sanbalati na Tobia hawa walikuwa wanaambia haleluya, walikuwa wanaambia Nehemia, sasa habari imejulikana kwamba anataka kuasi asiweze kuwatumikia wafalme wa Babeli. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na ni kweli Nehemia alikuwa anataka kuasi, ni kwa sababu alikuwa ametumikishwa sana. Walikuwa wamemaliza miaka 70 wakiwa katika utumwa wa Babeli. Haleluya. Na kwa hivyo ikafika wakati wa Mungu hao waweze kuwakomboa. Haleluya. Na ndio sasa tunasikia huyu Sanbalati anamwambia sasa, ati unataka kuambia watu kuna mfalme katika Yuda ama katika Yerusalemu. Haleluya. Yerusalemu kuna mfalme. Haleluya.
Amen.
Kuna mfalme unayemtumikia. Haleluya. Hata kama anaweza kosa kuonekana. Huyu wa Nehemia hakuonekana. Sanbalati hawakumuona. Haleluya. Lakini walisema eti anataka kuambia watu kuna mfalme katika Yerusalemu, na kwamba wanakusudia kuasi na watu wa Yuda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati unafika mpendo wako wa kuweza kuasi. Kuasi kutokana na utawala uliokutawala muda mrefu. Kuasi kutokana na wafalme waliokukalia kwa muda mrefu. Haleluya. Sanbalati walikuwa wamekalia wana wa Israeli, walikuwa wamekalia watu wa Yuda kwa muda mrefu. Haleluya. Na ilifika wakati Mungu akakubali kuwakomboa. Haleluya.
Amen.
Na wakati wa Mungu ukifika wa kukombolewa, hakuna yule anaweza akakuzuia. Haleluya.
Amen.
Sanbalati alikuwa anataka kuzuia Nehemia wasiweze kukombolewa, mpaka anafika mahali anamwambia sasa, kuja basi tufanye shauri nawe pamoja. Haleluya.
Amen.
Usikubali kufanya ushauri na adui. Haleluya. Najua shetani hakuna wakati atakutakia mema, hata kama utafanya ushauri na yeye, hata kama utakubaliana na yeye, hakuna wakati makusudi yake itakuwa mema kwako. Haleluya. Na kwa hivyo ni heri kujitia nguvu katika Bwana. Haleluya.
Amen.
Nehemia hata wakati aliambiwa hivyo, maandiko imetuambia kwamba mambo yale waliweza kuwaambia ni kwa sababu walitaka kuwaongopesha. Haleluya. Hivyo vile unaweza kuwa hata siku ya leo umepitia mambo mengi ya kutaka kukuongopesha. Haleluya. Ni vizuri usikubaliane na roho ya uoga. Ni vizuri usikubaliane na roho ya uoga. Haleluya.
Amen.
Nehemia wakati alijua hao watu wanataka kuwaongopesha, hakukubali kuweza kutiwa uoga. Haleluya.
Amen.
Ni vizuri saa zingine unakataa kununua uoga wa shetani. Haleluya. Nehemia alikataa uoga wa shetani, hakukubali kuuziwa uoga. Haleluya.
Amen.
Hata kama aliambiwa mfalme amejua kwamba mnataka kujitenga, hata kama aliambiwa mfalme amejua kwamba mnasema kuna mfalme katika Yerusalemu. Haleluya.
Amen.
Yeye mwenyewe hakukubali kuweza kufanya mapatano na adui. Haleluya. Eti Sanbalati alikuwa anamwambia, njoo sasa basi tufanye shauri pamoja. Haleluya. Adui anajuanga wakati unatoka katika mitego yake. Haleluya.
Amen.
Sanbalati walikuwa wamejua Sasa muda wa Nehemia na Yuda kuweza kukombolewa umefika. Haleluya.
Amen.
Na kwa hivyo wakawa, wakati waliona ni kama wanaelekea kushindwa, wakaanza kutafuta Nehemia, ni kwa sababu yeye ndiye alikuwa kiongozi. Wakaanza kutaka kumtia hofu ili waweze kunyenyekea kwao na ili waache kujenga ukuta. Haleluya.
Amen.
Nehemia alikataa maneno hayo. Haleluya. Maandiko imetuambia kwani hao wote walitaka kutuongopesha wakisema italegea mikono yao katika kazi isifanyike, lakini sasa nitajitia mikono yangu nguvu. Haleluya. Mungu anataka kuenda na watu watajitia nguvu. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu vitisho katika ulimwengu vitakuwa. Vitisho katika ulimwengu ni mingi, lakini Mungu anataka mtu anajua kujitia nguvu. Haleluya. Mungu hakuzuia Nehemia asiongopeshwe na hata asitishwe, lakini aliangalia akaona naye Nehemia alikuwa na ujasiri wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu maandiko imetuambia Nehemia wakati alijua ni kuongopeshwa anaongopeshwa, yeye alijitia nguvu. Haleluya. Usiwe mtu wa kuongopeshwa na kuongopa, kuwa mtu wa kujitia nguvu katika Bwana. Haleluya. Maandiko ilituambia hata Daudi ni kujitia, alijitia nguvu katika Bwana. Naye Nehemia maandiko imetuambia alijitia nguvu katika Bwana. Alikubali mikono yake akaitia nguvu. Hakukubali kuweza kununua uoga wa adui. Haleluya.
Amen.
Wakati Sanbalati aliona namna hiyo, hakumalizia hapo. Haleluya. Tumeambiwa aliweza kutuma mtu ambaye alikuwa anaitwa Shemaya. Haleluya. Wakaanza kumwajiri ili aende akatoe unabii kwa Nehemia. Haleluya. Unajua wakati mwingine, wakati waganga na wachawi watakukosa, wakati wataona hawawezi wakakupata, wanaweza wakatumia hata mtu anaitwa nabii. Haleluya. Hata mtu anaitwa mtu wa Mungu anaweza akatumiwa aweze kukutia uoga. Haleluya.
Amen.
Nehemia wakati walimtafuta, wakaona katika ile njia wanamtafuta hapatikani. Maandiko imetuambia walienda wakatafuta nabii sasa ambao alikuwa anaitwa Shemaya. Haleluya. Na wakaanza kumlipa ili aweze kwenda kutoa unabii wa uongo kwa Nehemia. Haleluya.
Amen.
Maandiko ikatuambia alienda akaambia Nehemia aweze kuingia katika nyumba ya Mungu na afunge milango akaweze kujificha huko. Haleluya. Na huyo hata Shemaya, maandiko imetuambia alikuwa ni mtu alikuwa amefungwa. Haleluya. Unajua kuna watu wakiwa wamefungwa, hata wewe watatafuta vile utaingia kifungoni. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wakiwa anajua leo amefungwa, leo maisha yake iendelei, hatatafuta nawe vile maisha yako haitaendelea. Haleluya.
Amen.
Shemaya alikuwa ni mtu alikuwa amefungwa, na kwa hivyo naye alikuwa anatafuta vile ataingiza Nehemia uoga na ili naye akae kama mtu amefungwa. Haleluya. Na kwa sababu alijua hawatampata katika ile njia wanataka kumpata naye, sasa walikuwa wanataka aende akaingia katika nyumba ya Mungu akaanza kujifungia mahali pale. Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya Nehemia. Nehemia alikuwa mtu mjasiri katika Bwana. Haleluya. Maandiko imetuambia katika hiyo mstari wa 11, eti nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Nani akiwa kama nilivyo mimi atakayeingia hekaluni ili kufanya maisha yake? Akasema sitaingia. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nehemia alisema mtu kama mimi si wa kukimbia. Haleluya. Na hiyo si kiburi, hiyo ni kujitia nguvu katika Bwana.
Amen.
Haleluya. Kuna wakati mwingine unafaa kuwa na misimamo yako. Nehemia alikuwa na msimamo. Alisema mtu kama mimi siwezi nikatoroka adui. Haleluya.
Na akasema mtu kama mimi hawezi kuingia katika nyumba ya Mungu ili akajifiche, na akakataa kuingia. Haleluya! Tunataka watu wajasiri katika Bwana, watu wasioogopeshwa.
Amen.
Haleluya! Najua adui anakutafuta na ile maeneo anajua anaweza kukupata. Hata Danieli wakati waliona hawampati, waliweza kumtafuta katika maeneo ya maombi. Haleluya! Na basi wakaweza kusema mtu asiombe. Naye Nehemia kwa sababu alijua ni mtu wa Mungu na kwa sababu alijua anatumikia Mungu, unaona ile njia anatafutwa naye, anaambiwa sasa, enda ukaingia katika nyumba ya Mungu na ukafunge milango. Haleluya!
Amen.
Ili ukaweza kujificha huko, ni kwa sababu watu wanakuja kukuua. Haleluya! Lakini Nehemia akakataa, akasema mtu kama mimi siwezi nikatoroka. Haleluya! Na mtu kama mimi siwezi kuingia katika nyumba ya Mungu niende nikajifiche. Haleluya! Ni kwa sababu katika nyumba ya Mungu, kama vile tulisema, katika nyumba ya Mungu ni mahali pa ibada. Haleluya! Hapa si mahali pa kuja kujificha, ni mahali pa ibada. Haleluya! Kuja kutolea Mungu ibada. Hiyo ndiyo makusudi la Mungu la hekalu lake. Haleluya! Lakini sasa hawa walikuwa wanataka Nehemia aingie katika nyumba ya Mungu ili aende akajifiche huko. Haleluya! Ukienda kujificha katika nyumba ya Mungu, hata kama hauna, ukiwa hauna Mungu, bado itakuwa ni kazi bure. Haleluya! Lakini ukienda kujificha ukiwa na Mungu ndani yako, Mungu anaweza akakushindania. Haleluya! Hivyo Nehemia aliambiwa aende akajifiche katika nyumba ya Mungu, na kwa sababu alijua mambo haya yatokani na mapenzi ya Mungu, akaweza kukatana na hilo wazo. Haleluya! Maandiko imesema namna gani? Eti walikuwa anamwambia afanye mambo hayo ili aweze kutenda Mungu dhambi. Haleluya!
Amen.
Na ili waweze kukupata maneno ya kuweza kumshutumu. Haleluya!
Amen.
Lakini naye Nehemia akaweza kukatana na wazo lao. Haleluya! Maandiko imetuambia wakati alikatana